Sasa mtu atakwenda kumdhihirikia baada ya kuondoka duniani kwamba kumbe huyu yeye alikuwa amemwitikia sheitani, kashaharibu maisha yake ya milele, namna ya kurekebisha hakuna, ataomba kurudi haitowezekana. Ndugu zangu katika imani, ukiyaona mambo yafuatayo katika maisha yako, wewe umemuitikia sheitani. Sheitani anasema fabima aghawaitani, ya Rabbi, kwa sababu umenihukumia mimi kupotea, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, mimi nitawakalia hawa Adam na kizazi chake katika njia yako iliyonyooka.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitawakalia mbele yao. Mbele yao maana yake nini? Sio kwamba sheitani atakuja atasimama mbele utamuona. Sheitani kusema thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitawakalia mbele yao, sheitani alikusudia kwamba tawafumba macho kuhusiana na akhira yao, wataishi hawana habari na akhira kabisa watakonitikia. Ina maana jambo la akhira ni jambo ambalo halitowashughulisha katika nyoyo zao, hazitowashughulisha katika akili zao, hazitowashughulisha katika maisha yao, hata pirika zao za kimaisha hutokuta akhira imewekwa mbele. Hawatokuwa makini katika matendo yao. Akawa anafanya matendo kwamba haya ninayoyafanya haya natengeneza akhira yangu au naharibu. Waliotikia dawa ya sheitani hawana upambanuzi huo, akhira kwao haipo. Wakati waliomitikia Allah miongoni mwa sifa zao, wa bil akhirati hum yuqinun, akhira wanayakini nayo. Lakini sheitani dawa yake ya kwanza, athari ya mtu aliyemwitikia sheitani, hata kama umetangaza kwa mdomo wako kwamba umemwitikia Allah, maisha yako ndio yatareflect kwamba wewe umemtikia nani katika dawa hizi. Ndugu zangu katika imani, ukiona unaishi wewe akhira yako haipo katika maisha yako, akhira yako haikushughulishi, hauihangaikia akhira yako, hauangalii matendo unayoyatenda yanatengeneza akhira yako au unaharibu akhira yako ya milele. Kama una habari na akhira yako, wewe umeitikia dawa ya sheitani, kakusaulisha sheitani kuhusiana na akhira yako ya milele. Ina maana mtu asiyethamini akhira ni yupi? Kwa ajili ya kutafuta, aangalii kwamba biashara inayoingia, mkataba unaokubaliana nao, Mungu na mtume wanaelekeza nini, akhira yangu kwenye mkataba huu, akhira inatengemao na haribika. Alimwitikia shetani, angalia, yeye anaangalia maslahi basi. Kwa hiyo ukiona katika maisha yako akhira yako haireflect katika maisha yako, wewe umeitikia dawa ya shetani. Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi anasema, nimekutana na maswahaba zaidi ya 30, wote hakuna kitu kilichokiwapa pressure kama imani zao na akhira zao. Katika mambo yaliyoondoka leo katika Uislamu sisi wa leo, imani ni kitu ambacho hatushughuliki nacho kabisa. Hakuna juhudi ya imani, hakuna mazingira ya imani, hakuna mikakati ya imani. Manake imani haipo ratiba yake, na akhira zetu hatuzijali, wakati ndiko tunakokwenda kuishi milele. Sasa shetani aliposema thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha tawakalia mbele yao, bimaana kuwafumba macho kuhusiana na akhira, wa min khalfihim, tawakalia nyuma yao. Nyuma maana yake nitawasogezea dunia. Umri mdogo wanakwenda, umri unakatika, anaelekea anaiacha dunia, lakini atakuwa na mikakati, atakuwa na miundombinu kwa ajili ya dunia. Hawatokuwa tayari dunia yao ipate upungufu kama tulivyo leo. Mtu anakuambia bwana, cheza na mimi, usicheze na mali zangu, lakini huyo huyo akhira yake ana habari nayo. Hizi ni alama katika dawa, athari za dawa ya shaitani. Allah jalla waala anasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wao wanachokijua ni dhahiri ya maisha ya dunia. Nimekopa, nitakopa, nitalipa, na hichi na kile, nimepata, sijapata, naumia. Basi yeye anachojua ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wanachokijua wao ni furaha, Na hasara za dunia. Wa hum anil akhirati humul ghafilun, akhira wameghafilika nayo kabisa. Miongoni mwa athari ya dawa ya sheitani ni mtu kutoa nguvu zote, jitihada zote, bila kuangalia Mungu anasema nini. Kama mikopo ya riba yuko tayari, masakosi ya kiajabu yuko tayari, kama shirki yuko tayari, kama dhulma yuko tayari, ili mradi tu aishi katika nyumba nzuri, atembelee gari nzuri, avae mavazi mazuri, maisha yake ya dunia yawe mazuri. Hata kama njia anazopita mwenyewe anajua kwamba hizi njia Mola wangu na mtume wangu amenikataza, hatojali hilo. Aliitikia dawa ya shetani. Shetani akasema thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim, tawakalia kulia kwao. Kulia shetani alikusudia kwamba maana yake ulama wanasema shetani kuwakalia watu kulia, bimaana atawaachia ibada zisizokuwa na roho. Kundi moja atalizuia usimtambue Mwenyezi Mungu, ndio hao makafiri. Wale Waislamu waliotamka shahada, shaitani atawapokonya dini ya huda, atawachia dini ya matamanio. Ile dini ya uongofu itaondoka katika maisha yao, watabaki na dini ya matamanio. Ittakhadhu dinahum lahu wa la'iba, wataifanya dini yao ni jambo la kipuuzi, maanake jambo la mchezo mchezo. Tu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd, wataamini baadhi ya kitabu na mengine wataacha. Watafanya amali zisizokuwa na ikhlas. Na ukiangalia katika maisha yetu ya leo ndo amali zilizobaki. Tajiri leo kwa ajili ya kumsaidia mtu kwa siri ya kusaidii mpaka media iwepo, ijulikane kwamba fulani kamsaidia fulani robo kilo ya sukari, fulani kamsaidia fulani kitu fulani. Ukama utamfuata kwa siri, bwana nina matatizo ndugu yangu nisaidie, anakwambia bwana sina. Lakini kama utamfuata mbele ya watu, watu wakaona kwamba bwana fulani anatoa, basi yuko tayari kutoa. Ni miongoni mwa mbinu za sheitani, ni miongoni mwa dawa ya sheitani, ria katika amali. Watu ambao dini yao wataichukulia ile dini ya mazoea, jambo lolote la uongofu hawatakuwa tayari nalo. Lakini kama itakuja dini ambayo imefungamana na matamanio, utaona wengi sana wataelekea. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Allah anasema hivi, mnamuona yule aliyefanya matamanio ya nafsi yake kwamba ndio Mungu wake, wa adalla Allahu ala ilmin, na Allah akampoteza pamoja na elimu aliyokuwa nayo. Sasa shaitani alayhi lana kusema atawakalia watu kulia, bimaana atawachia ibada zisizokuwa na tija kama tulizobaki nazo leo sisi. Swala waliokuwa na swali sahaba ndo hizi hizi tano ziliyafanya mambo makubwa katika maisha yao, lakini hizi swala zetu sisi hazina uwezo manake ya kutatua shida ndogo hizi za kidunia. Sasa jamani, ikiwa una ibada isiyoweza kutatua matatizo ya fotokopi ya kidunia, hiyo ibada itaendaje kutatua matatizo ya akhera? Haiwezekani. Kwa hiyo tumebaki ni wale Waislamu jina. Shetani ndipo alipotufikisha watu ambao wanasikitika kwa ajili ya mapungufu ya wengine, mapungufu ya dini yao, ya akhera zao, ya maisha yao hawayajali. Athari ya dawa ya shetani hiyo. Shetani akasema thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, tatawakalia kushoto. Kushoto bimaana tawaltilia ladha katika maasi. Subhanallah, watamuasi Mwenyezi Mungu huku wanafurahi. Na dawa ya shetani hiyo imechukua nafasi. Shetani anasema tawakalia kushoto, zile neema alizowapa Mola wao mimi tawahamasisha zitatumika katika kumwasi Mungu, afu huku wanafurahi. Allah Jalla waala anasema alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra, hivi mnamuona yule aliyezibadilisha neema alizompa Mwenyezi Mungu kwa kumkufuru. Kumkufuru ina maana ni neema kuitumia kinyume na yule aliyekupa anavyotaka. Leo jambo la maasi limekuwa ni jambo la furaha.
Wakati watu waliomwitikia Allah akitereza, moyo wake hautulii mpaka atubie kwa Allah. Lakini waliomwitikia shaitani ni watu ambao wanalimbikiza madhambi bila ya toba, wala hajali. Mtu anaweza kafanya jambo kana kwamba kapewa kibali ataishi milele, kumbe uhakika wa kufika asili hana. Matendo ya kiajabu, mtu anazini, anafurahi, simu yake na mambo ya kiajabu ya kumwasi Allah, mpaka msikitini mtu anaingia naye. Hii ni athari ya dawa ya shaitani kubwa zaidi zaidi kubwa, ambayo limeonekana jambo la kawaida. Shaitani amechukua umma sehemu kubwa, kawatosa kwenye mpira, ushabiki wa mpira, jambo ambalo limekumba mashehe, maustadhi, maimamu, viongozi, watu wa kawaida, matajiri, maskini. Shetani katuchukua kenda kutubamiza kwenye mpira, alafu zile neema alizotupa Allah zote zinapotea huko, mpaka yale maneno ya kejeli. Juzi kati hapa nilirushiwa clip moja, wengi wenu mtakuwa mmeiona pia. Jamaa moja sijue ni mshabiki wa Yanga. Yanga ilicheza sijue na nchi gani, Yanga ikashinda. Katika mahojiano wanamuhoji mshabiki anasema, Mungu atuletee malaika tucheze nao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu atuletee malaika kutoka mbinguni, wanadamu tunawaonea. Alafu anaitwa Alimasi sijue na Muislamu huyo wa Tabora. Jambo la ajabu sana. Ulevi wa mpira leo shetani kapatia 98% naweza nikasema ya watu wamekumbwa na janga hili. Baadhi wanakwambia bwana, kwani mpira haramu bwana, hakuna ubaya. Ukiswali unakuwa huru. Kakwambia nani wewe ukisha swali nje ya msikiti unakuwa huru kuishi unavyotaka? Ndugu zangu katika imani, ushabiki wa mpira kwa mfumo wa maligi uliopo huo ni haramu. Namalizia. Allah anasema hivi. Hivi jamani, kuna msemaji wa kweli kuliko Allah? Allah anauliza, waman asdaqu minallahi qila. Hivi nani mwenye maneno ya kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu minallahi haditha. Nani mwenye hadithi za kweli kuliko Mwenyezi Mungu? Watu wengine kwa jeuri wanakuambia bwana, tuonyeshe aya kwenye Qur'ani inayosema mpira haramu. Miongoni mwa madhambi na uharamu wa mpira ni mtu kutaka ndani ya Qur'ani aletewe aya inaokuja kwa mapito anayotaka yeye, kwamba enyi mlioamini mpira haramu, utajwe mpira. Qur'ani haijataja kila kitu kwa jina, ila Qur'ani haijaacha kila kitu kwa kuelekeza. Hii ni miongoni mwa muujiza wa Qur'ani. Narudia, Qur'ani haijataja kila kitu kwa jina, ila Qur'ani haijaacha kitu kwa maelekezo. Na kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu Qur'ani ni muujiza, muujiza wa Qur'ani. Kama vile wewe leo na mimi tumeswali msikiti wa Songea katika sheria ya dini, alhamdulillah, Allah tukubali, ina maana hatujakosea kuswali hapa. Sasa ukiambia tuambie aya kwenye Qur'ani inasema wewe Abdallah, Ijumaa ya leo kaswali msikiti wa Songea, hautoipata. Ila kwa kuswali kwako hapo uko sawa, na aliyeswali msikiti mwingine yuko sawa. Hakuna aya iliyokuja Ramadhani kafungue duka la spare Ilala. Hapana, haijaja aya kama hiyo. Lakini kuwepo kwako na shughuli kwa ajili ya riski yako ya halali uko sawa, ndo dini hiyo. Sasa ndugu zanguni, Shaitani alayhi lana ametuchukua vibaya mno kupitia mpira. Ametuwekea ladha ya kiajabu. Mwenyewe kaita shetani kwamba manake burudani, michezo na burudani. Michezo, wewe umeitwa duniani hapa kuja kucheza. Afahasibitum annama khalaqnakum abatha. Ala nakukataza hiyo. Hivi mnadhani kwamba mimi nimekumbeni bure bure mje mcheze hapa duniani? Wa annakum ilaina la turja'un. Mnadhani kwamba duniani imefika kwamba mtorudi tena?
Hiyo ubaya ubwela hiyo sio ya kidunia. Ubaya ubwela ukijichanganya hapa duniani, ubaya ubwela uko siku ya kiyama, ndugu zangu katika imani. Sasa Allah Jalla wa Ala, mfano jambo kama hili la mpira, Allah anasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitani an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun. Wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. Qur'ani hiyo. Hayo imebaki ya mashindano tu. Qur'ani Sheikh, sio kuweka kwenye simu kusikiliza kama kasida. Qur'ani jambo la mazingatio. Innama yatadhakkaru ulul albab, watatafakari, watapata manake wale watu wenye akili. Haya maneno ya Allah, Allah ameiambatanisha kwamba ni matendo ya sheitani. Mfano Allah anasema innamal khamru, tena anaongea na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, innamal khamru, hakika ya ulevi. Muda haunitoshi, lakini acha tugusie hakika ya ulevi. Ulevi ndugu zanguni ni kitu ambacho kimetumika katika kuipa pawa, kuipa nguvu, kudhamini kwa kiasi kikubwa sana mpira wa maligi, mfumo wa maligi uliokuwepo. Mpaka ukawa mwana Yanga, mwana Simba, damu unajitangaza. Wewe jitangaze tu, ubaya ubwela huko mbele ya safari. Watu wa usul fiqhi wanasema wa kullama yatawassalu bihi ila iqamati alharam fahuwa muharram. Jambo lolote litakalotumika kama njia kwa ajili ya kuifahamisha, ya kuitangaza, ya kuihamasisha haram, jambo hilo na njia hiyo pia itakuwa haramu kisheria. Mpira kwa mfumo wa maligi umetumika kuitangaza ulevi, kuutangaza ulevi na pombe. Na ulevi uko aina tatu: ulevi wa vinywaji, ulevi wa vyakula sijue na vya kuvuta, na ulevi wa nafsi. Ndio mbaya huo. Anapozungumza anazungumza na nafsi, hatoelekea katika mambo ya kipuuzi ya mipira, isipokuwa yule aliyekuwa mlevi wa nafsi yake. Mtu aliyejitambua katika nafsi yake hawezi akaburuzwa na mambo ya kipuuzi. Katika sifa za waumini, walladhina hum anil laghawi mu'ridun, mambo ya kipuuzi wanajiepusha nayo. Mpira, mfumo wa maligi huo ni upuuzi. Sasa ndio maana hapa kwetu Tanzania mfano ilikuwepo kombe la Tusker pombe, kombe la Safari Lager pombe, kombe la Premier pombe. Na hata mkienda huko katika viwanja vyenu na viangalia mipira, matangazo ya wazi yako yanaonyesha kwamba matangazo ya haramu. Ina maana wewe mshabiki wa mpira, kitendo cha kuungana na mipira ya Masimba na Mayanga, Chelsea na Manchester na mfano wake, ina maana na wewe unaunga mkono katika maasi yanayoasiwa Allah. Sasa hivi mtanikataa, fasaufa taalamun, karibuni mtakuja kujua. Kwani tunaishi milele? Si kesho tunaelekea kaburini, tutakwenda kujua. Kul innamal khamru wal maisiru, na kamari. Kamari baada ya watu wa dunia pombe kuitangaza mpira, waliofanikiwa ulevi kufahamika, ikawa ni jambo la kawaida. Mpaka nje ya misikiti unakuta vipeperushi vya pombe, pombe ilivyofahamika. Watu wangapi ambao wamechukuliwa na shetani katika ulevi? Mpira, mfumo wa maligi umetumika. Kwa hiyo ukiwa mshabiki unashabikia dhambi, taka usitaki. Na kamari, kamari mnasemaje? Kamari ni haramu. Na sio kwamba Allah akiharamisha kitu ni hicho, anaharamisha hicho kitu na kile kinachohusiana na hicho kitu kimeharamishwa. Ina maana ushabiki wa mpira kwa ajili ya kuipa nguvu kamari. Ndio maana Sport Pesa, sijue Premier, sijue mambo ya kubeti ya kiajabu ajabu mpaka msikitini mnaingia nazo.
Wewe ni mtangazaji wa haramu ambao ni kamari. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu, na ibada ya masanamu, shirki ndiyo ilikusudiwa katika hizo timu zenu, sijui Simba na Yanga mfano. Kuna kamati inaitwa kamati ya ufundi, sio ufundi gari wala sio ufundi umeme. Tafsiri yake kamati la uchawi. Sasa wewe mshabiki ukishangilia, unashangilia kuasiwa Allah katika shirki. Tena cha ajabu, kwa kutumia neema alizokupa Allah. Kakupa yeye neema, halafu unamkufuru. Halafu kwa jeuri, tuambie kwenye Qur'ani aya inasema mpira haramu. Wewe tanua mabega. Inna batusha rabbika la shadid. 18 ya Mungu ipo inasubiri. Na mfano wake mambo ya kiajabu ya uchawi yanofanyika na nyinyi mnajua. Ina maana ukishabikia umeunga mkono. Qul innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, na kupiga ramli. Mmoja katika wanachuoni anasema kila kinachomweka mtu mbali na dhikri ya Allah na swala, hiyo ni katika kamari. Sasa huku kwenye ramli ni kiasi gani mapito ya ramli yako katika mapito ya mpira? Na nyinyi mnajua. Sasa Allah anasema haya mambo manne ukiangalia yote yamebebwa na ligi za mipira. Ndio maana watu wanatumia istidari alizowapa Allah katika kuzitumia vibaya. Mali, nafsi, wakati na kila kitu kinatumika sivyo. Watu wengine wamekuwa mashabiki mpaka wanamwasi Mola wao, wengine mpaka wanakufa. Ulevi wa ajabu sana. Ukiuliza bwana, mbona mpira tuko na shehe fulani? Kuwepo na shehe fulani kwenye ushabiki haijahalalisha hilo jambo. Sasa Allah Jalla wa Ala anasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun, huu ni uchafu. Allah anasema min amali shaitan, katika matendo ya shaitan, fashtanibuhu, jihadharini, jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Innama yuridu shaitani an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha fil khamri wal maisir, shaitani anapenda tu kupitia mambo ya ulevi na kamari na vitu vyake vyote vilivyobeba vitu hivyo, ambao hakuna chombo kikubwa kilichobeba madhambi haya katika dunia leo zaidi ya mpira. Sasa shaitani anataka kupitia vitu hivi, sawa, kutia chuki na uadui baina yenu. Hebu angalia mashabiki wa Simba na Yanga mfano, matusi kiasi gani wanatukanana, madhambi kiasi gani wanapata katika kushabikia jambo ambalo halipo, jambo ambalo halimsaidii kwa ajili ya dunia yake, zaidi ya kutia hasara ya dunia yako na akhera yako yeye. Sasa shaitani anatia uadui na chuki. Allah anasema innama yuridu shaitani an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikri la wa anis salah. Qur'ani Sheikh. Na anakuwekeni mbali na dhikri ya Mwenyezi Mungu. Jamaa mmoja anasema mambo ya mpira ingekuwa dhambi Mungu sangeteremsha adhabu. Sasa ndugu zangu, ni adhabu ziko za aina mbili. Kuko adhabu ndogo za hapa duniani na kasheshe, wala adhabu la akhirati hiya ashaqu, iko mbele ya safari. Sasa kwani Mwenyezi Mungu akikuweka mbali na dhikri yake, kakuweka mbali na utajo wake, huna hamu ya kumdhukuru Allah, huna hamu ya kusoma Qur'ani, huna hamu ya kutenda mambo ya kheri, mali yako Mungu kaikataa, hauitoi kwenye kheri, Mungu kakuachia unaitoa kwenye mambo ya mabalaa, haitoshi kwa adhabu hiyo. Zaidi ya hivyo ni moto unakusubiri kama utozinduka. Wayasuddakum an dhikrillah, na shetani anakuwekeni mbali na dhikri ya Allah. Ndio maana utamkuta mtu mzima Sasa hii sauti kama utairudisha, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala, utapata malipo kiasi gani? Kama utakaa chini ule muda mnaopoteza katika mipira ukasoma Qur'ani, utapiga hatua kiasi gani? Wa ani swala, shetani anakuzuieni na swala. Haya, ni mechi ngapi zimekuwa sababu ya watu wangapi kuacha swala? Muda wa mechi ndio muda wa swala. Chinja chinja swala, mtu anakwenda kwenye mechi na timu yake ikifungwa, kama ukasirikia na Mungu mwenyewe, hata kulipa hiyo hatolipa tena.
Imepelekea mpaka ibada za misikitini vinaharibika. Imamu wa timu fulani anakuja kuswalisha ndoa, atafanyaje? Timu yake inafungwa, zile sia zote yuko hapo, mwili akili zake zote ziko kule mpirani. Sasa haitoshi kuwa adhabu hiyo, Mungu kakunyima taufiki ya kumdhukuru. Una uwezo wa jezi 50,000 kununua ya timu yako Simba au Yanga, lakini 2,000 ya kulipa ada ya mwanao ya madrasa mwezi wa 5 hujalipa, haitoshi kwa adhabu. 2,000 yako Mungu kaikataa, kakuachia 50,000 ya jezi nunua. Sijue timu gani inacheza Zanzibar, lipa boti nenda. Huo upuuzi Allah atakuachia. Nuwallihi man tawalla, Allah anamuelekeza mtu kule alikotaka mwenyewe. Lakini mambo ya kheri kwamba bwana mimi nijipinde sasa nitoe sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama uko kwenye mambo ya mpira, Mwenyezi Mungu anakupiga loki, mali yako haitotumika kwenye kheri, itatumika ile wala yadhkuruna Allaha illa qalila wala yunfiquna illa wahum karihun, sifa za wanafiki hizo. Kwa hiyo hiyo ndo dawa ya sheitani ndugu zangu katika imani. Sasa hizi haya masifa na hizi athar zilete katika maisha yako. Ukiona huijali akhira yako, ukiona uko mbio na dunia, ukiona amali hazina roho, hazina tija, na una ladha katika maasi, wewe ni katika hizbu shaitani. Allah anasema inna shaitana lakum aduwwun, hakika shaitani kwenye nini adui, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa adui. Kwa sababu gani? Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabi sa'ir, yeye analingania wafuasi wake wende wakawe kuni za moto. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kaa ukielewa ushabiki wa mpira huo ni haramu, unapoteza umri wako. Kesho tu utakwenda kujua haya tunayosema. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum inna hadha la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid wa inna hadhihi tadhkira faman sha'a ittakhadha ila rabbih sabila inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa radiyallahu ta'ala ala kulli ashabati rasulillahi alayhim ajma'in minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wal baqiyati ashabi rasulillahi. Taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim innaka ala kulli shay'in qadir ya rabb. Salah.